DAWASA sasa hivi hamna kisingizio. Tunayo maji mengi sana Ruvu, yapo. Tofauti na kipindi kile tulivyokuwa tunasema sijui mabadiliko ya tabia nchi, sijui nini. Maji mtoni yapo, umeme upo, tusitese watu. Toe huduma, watu wapate huduma ya maji. Sio kutoa huduma ya maji, naomba unisikie. Ni marufuku DAWASA kutoa maji, na si DAWASA na mamlaka zote za maji nchini. Unatoa maji saa 8 ya usiku, afanye nini mwananchi? Ni marufuku maji kutoa huduma saa 8 ya usiku, hapana. Katibu mkuu upo, waambie kabisa, wazi kabisa, huduma itolewe muda ambao mwananchi anaweza kupata ile huduma bila ya usumbufu wa aina yoyote. Mmeona mmepata hitilafu, si udhaifu, si udhaifu kusema mtambo wa Ruvu juu ama mtambo wa Ruvu chini tumepata changamoto wananchi, lakini tunatumia masaa kadhaa kurekebisha mpaka muda fulani watu watapata huduma. Na kweli ikifika huo muda watu wapate huduma. Unakata maji siku nzima hauna taarifa, wananchi wakueleweje? Huko ni kutengeneza manunguniko ambayo hayana ulazima. Ni wasihi sana kitengo cha mawasiliano tutoe taarifa. Tunaona eneo fulani tuna hitilafu, toeni taarifa, hapa tumepatwa na hitilafu. Huyo binadamu naye pamoja na uzima, lakini naye si anapata ugonjwa, itakuwa sembuse pampu ambazo zimeumbwa na binadamu mwenyewe. Niwaombe sana, kupata hitilafu kwenye mitambo si tatizo, lakini ni vema tukawashirikisha na tukawahabarisha wananchi waweze kujua ili waweze kujipanga. Kama kesho mnafanya maboresho ama matengenezo eneo fulani, mtayarishe mwananchi, eneo lako kesho tutakosa maji, kwa hiyo jitahidi kuhifadhi maji, utakuwa umemsaidia. Kwa hiyo kipindi kile ambacho wewe unaboresha huduma yako, yeye maji yanayo na mambo yanakwenda vizuri sana.